Asante sana. Tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye tungependa tuweze kumpatanisha siku ya leo ni huyu shabiki ambaye anasema jambo Gidi na Ghost. Mimi naitwa Dennis, ana miaka 31 na anasema sasa hivi yuko maeneo ya Athi River. Naomba mnipatanishe na mke wangu anaitwa Liz ambaye ana miaka 27 na tumekuwa kwa ndoa kwa miaka 7 na tuko na watoto watatu. Anasema nilikosana na bibi yangu mwaka mmoja imeisha, juu ya mara kwa mara job ikikatika, then anaanza vurugu nyingi kwa nyumba. Nikimpigia simu saa zingine ashiki simu zangu na akishika ananiongelesha vibaya. Kwa hivi sasa mimi niko Athi River naye ako kwa kazini yake huko maeneo ya Makueni, na akanipatia namba pale. Okay. Haya, kwa hivyo Dennis, tunakupigia simu utueleze haya mambo yako
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuone vile tunakusaidia hapa patanisho asubuhi ya leo.
Thank you.
Na unajua huwa anasema mwanamume ni pesa.
Yes.
Ukikosa pesa kidogo hivi inakuwa ni vurugu nyumbani.
Mambo yako yanasambaratika.
Asante kwa kunipigia simu.
To copy.
Hello, Dennis.
Halo.
Habari ya Dennis?
Mzuri sana Gidi.
Nimeona hii message yako. Unasema shida inatokea wapi kwa hii ndoa yako?
Okay, Gidi.
Mm.
Mke wangu tulikutana mwaka mmoja imeisha. Ni tu mambo tu ndogo ndogo ya nyumba, mambo na kukosa kazi.
Mm.
Unajua Gidi, kazi ya jua kali unaweza enda leo ukose ama upate.
Mm.
Sasa mke wangu naye nikienda nikose, nikirudi alikuwa anaona hapana.
Mm.
Tunasumbuana, tunasumbuana. Mara ya mwisho mwisho mi nikaenda kazini, rudi amechukua watoto ameenda nao kwao, ameenda nao nisikia kwao kidogo kidogo, nasikia tena ako Makueni huko kwa kazini yake hadi saa hii sasa.
Mm. Mm. Mm.
Nikisikia simu ashiki, na akishika anaongea tu vibaya.
Mm.
Sasa Gidi, mimi nikashindwa atafanya aje, ndio maana nimetuma message kwa Radio Jambo muweze kunisaidia.
Kwa hivyo alitoa watoto akaenda na watoto eh?
Alienda na watoto na hayuko kwao, hata ako kwa kazini yake huko Makueni na watoto.
Yaani huyu mke wako yuko kwa kazini yake. Okay, na vile unasema kwamba ulikuwa unafanya vibarua lakini haupati mapato, ilikuwa ni kila siku ama kuna wakati ambapo ulikuwa unasaidia? Kwa sababu huende ikawa labda haukuwa unasaidia watoto vile inatakikana.
Kila kitu ni mimi, kila kitu ni mimi.
Mm.
Ni vile tu inafika pahali kibarua yenye umeenda unapata sasa, wakati kama msimu kama huu sasa kuna mvua, uende hiyo mjei, hakuna kazi inaendelea juu ya hiyo mvua.
Mm.
Haya, uende kazi ingine, kuna kazi ingine wanataka hongo ndio upewe kazi.
Mm. Mm.
Ukienda ukose, ukirudi, bibi yangu haezi nielewa, anisikii, yani amekuwa mkali mpaka nikashuku, ai, nini inaendelea tena kati yangu na mke wangu juu si kazi peke yake tu kukosa yesi ikasababisha haya yote.
Mm. Mm. Umejaribu kuongea na yeye lakini imeshindikana.
Imeshindikana kijana, ananiambia sijui atafikiria, ati sijui atanipigia simu, sasa vitu kama hizo tu.
Mm-hmm. Mm. Mm. Lakini unasema wakati una pesa ulikuwa unasaidia.
Kabisa kabisa Gidi, hiyo ni majukumu yangu, siwezi kosa kufanya kwa nyumba.
Mm. Mm. Na umejaribu kuongea na watu wa karibu naye uweze kujua msimamo wake ni gani?
Sijajaribu, ila mtu niliongea na yeye tu na ni last week, alikuwa hiyo kazi yake anaishi na yeye, na ananiambia ati hata yeye sasa anatokanga anamwacha hapo na watoto, yeye anaenda shughuli zake.
Mm. Mm. Kazi anasemaje? Mm-hmm. Mm. Mm.
Kama akipata kazi anamwachianga watoto, kazi yake akiwa haendi kazi anashinda na watoto wangu, sasa yeye anaenda kazi.
Mm.
Na nikimuuliza mambo na kurudi anakwambia aje, ananiambia ati mambo na kurudi hajawahi ongelelea.
Mm.
Unaona?
Mm. Kwa hivyo vile unataka arudi sasa hivi, umepata kazi, umejisimamia vizuri ama namna gani?
Hivi saa hii niko sawa, saa hii sina wasiwasi, niko na kazi tena kazi nzuri sana.
Ah, uko na kazi.
Saa hii sina nataka arudi, watoto wakifungua shule
Mm. Mm.
Watoto waende shule juu sasa nilisikia watoto wangu wanahangaika hata hawaendi shule Gidi. Hiyo kitu imeniuma sana, imeniuma sana Gidi.
Ni watoto wangapi?
Watatu.
Watoto watatu, eh? Okay, kwa hivyo unasema sasa uko sawa, kwa hivyo mkako anaweza rudi, eh?
Niko sawa, niko sawa kabisa, niko sawa.
Ah, okay. Haya, basi shikilia hapo kidogo tumtafute na tuone kama ataweza kubali kurudi, eh?
Sawa sawa Gidi.
Haya, usikate simu tafadhali, tunampigia Liz baada ya dakika 2-3 hivi. Basi karibu tena, tunaendelea na patanisho. Umesikia vile huyo ndugu amejieleza, anasema alikuwa anavurugana na mke wake kwa sababu ya mambo ya mapato. Ni jamaa wa vibarua hapa na pale, akirudi nyumbani bila kuleta chochote inakuwa ni kesi, na ilipelekea mke wake kuondoka na akaenda kwa kazini yake. Lakini anasema sasa amestabilize, yani amepata labda kibarua fulani pale ambaye angeweza itamwezesha kuweza kusaidia familia yake na pia hata labda kurudisha watoto shuleni. Kwa hivyo ningependa kumpigia Liz, tusikie wasemaje
Please enter your password followed by the pound key.
na tuone kama wataweza kupatana na huyu ndugu ambaye anajulikana kama Dennis, ili waweze kurejesha mahusiano na watoto warudi shule.
Thank you.
Hello?
Hello.
Hey, Liz.
Hello.
Habari ya leo?
Nzuri sana labda yako.
Niko salama sana. Sasa mimi naitwa Gidi na kupigia simu kutoka hapa Radio Jambo,
Mm. Mhm.
na kuna jamaa ametutumia ujumbe hapa, anasema kuna vile mulikosana kidogo ukaondoka,
Mhm.
na alikuwa naomba kama tunaweza msaidia ili tuongee na wewe uweze kurudi nyumbani.
Mm.
Na anasema ilikuwa ni kwa sababu alikuwa na matatizo ya vibarua hapa na pale,
Mhm.
lakini saa hii anasema yuko sawa na anaweza endelea kushughulikia watoto.
Mhm.
Sasa tujui kama kuna jambo lingine ametuficha ama shida haikuwa tu ni mambo ya mapato, ilikuwa ni mambo mengine pia.
Gidi, acha nikwambie kwanza, mambo ya wanaume ni ngumu sana, tuko na watoto na yeye. Alafu mi chenye kiliniudhi hadi nikaenda Makueni kwa kazini yangu, shida ya Deno anakuacha na watoto kwa
Imekuwaje tena?
Kuna mtu amebonyeza nini? Dennis, uko kwa line?
Niko kwa line Gidi.
Uko kwa line, eh? Hii simu ya Liz sijui amefanya nini. Amebonyeza kitu.
Kuna gadget.
Hello?
Hello, unanipata?
Unanipata?
Anakuacha pale na watoto, anaenda anaweka mwanamke mahali ambapo tuseme Gidi, wewe jiweke kwa hiyo kiatu saa hii, ujue hii dunia ni mbaya, ugonjwa imekuwa mingi, hakuna dawa, na mtu anafanya vituko kama hizo, ajui mtoto anakula nini, anavaa nini, anasoma aje. Na ni si mara ya kwanza hiyo, imekuwa mara ya tatu kunifanyia vitu kama hizo, na mimi navumilia na ninamsamehe kama mume wangu.
Okay, kwa hivyo ni mtu wa wanawake wengi.
Sasa hiyo ndio kitu inamsumbuanga.
Okay, na ni mara kadhaa umempata na hao wanawake wake.
Mi nampatanga live hadi ananifukuza, ananiambia nitoke niende, na mimi natoka naenda.
Kwa hivyo si kwamba eti mlikuwa mnavurugana kwa sababu ya mapato ama pesa.
Hapana, pesa anafanyanga, anapata, ni mtu anafanya dhao kwenda juu kila siku. Lakini kwa upande wangu mi najifanyia kazi Gidi, mi nasaidia tu watoto, hata akileta ile kidogo mi naridhika nayo, lakini hiyo ndio inaniumanga kwa wakati huu, ukijua vile maisha imeenda na vile hii dunia imechenji imekuwa. Saa hii dunia ni kujipanga Gidi.
Kweli.
Na kama uko na mke utulie na yeye, hata kama unafanya mambo yako, kuwa na mpango wa kando.
Mm. Mhm.
Hiyo kwa wanaume ni kawaida, tunaelewa, lakini usinionyeshe madharau na usitoke kuhama kwenda kutafuta nyumba ingine ambapo umeniacha mimi nijilipie nyumba, alafu unaenda kulipia mwanamke mwingine ambaye amuendi pahali na hana damu yako.
Mm. Mm. Yaani anaenda mpaka analipia mwanamke mwingine nyumba kwingine.
Ndio hiyo sasa, na anakuacha hapo na watoto, na wewe hata nyumba ujilipie, ujue ung'ang'ana, watoto watakula aje, wataishi aje, na ni damu yake.
Mm. Hey.
Sijui kama unanielewa.
We, nakuelewa. Wacha niongee naye kidogo. Dennis,
Gidi.
simu yako inapotea wapi jamani tena? Na ilikuwa inaongea vizuri. Simu yako mbona imepotea tena? Hebu weka simu karibu na mdomo Dennis.
Gidi nimeweka kwa mdomo.
Dennis, wewe umetuambia vizuri hapa eti shida kuu ilikuwa ni mambo ya mapato, mambo ya vibarua, ulikuwa upati pesa ya kutosha, na ndio maana mke wako alikuwa anakugombanisha baadaye akaondoka. Kumbe wewe shida yako ni mipango za kando.
Amekwambia hivyo?
Dennis,
Gidi.
umeleta hii patanisho ama umeleta mchezo?
Hapana Gidi, ni ningeomba mnisaidie juu enyewe sikatai nilifanya hivi.
Umesikia vile mkako amezungumza?
Nimesikia tena vizuri sana Gidi, lakini nilikuja kuregret nikaachana na hiyo maneno Gidi.
Okay, ongea naye tafadhali.
Na ndio maana ujumbe jambo kuweza kunisaidia.
Ongea naye, yuko hapa kwa line. Mwambie kile unataka kumwambia tafadhali. Mwambie.
Darling, shida mambo
Hello. Poa.
umeshinda aje?
Mimi nimeamka poa.
Sasa mi nilikupigia simu hiyo siku ukaongea vibaya, hutaki kurudi nyumbani. Sasa mi nikaamua kupiga simu Radio Jambo tu aweze kunisaidia juu hii maisha bana, wewe unaona sasa baridi tena imekuwa mingi. Maisha imekuwa ngumu, baridi.
Lakini kuna njia yenye unanipitishianga, unaniacha hapo na watoto na ni damu yako, unaenda kuchukua wanawake ambapo ugonjwa imekuwa mingi na ujali. Wewe ujali hata ukishikwa na ugonjwa ukikufa, hao watoto watalelewa na nani? Ama wataenda watakuwa tu chokora huku.
Hapana, hapana. That's why nimekaa chini nikajiita kwa mkutano nikajifikiria mimi mwenyewe. Na nikasema nipige simu juu we mwenyewe tukisikizana hautanielewa na hautaniamini. Sasa nikasema nipige simu Radio Jambo, huenda ndio utaamini sasa. Sijui hapo unafikiria aje? Mimi nataka urudi bana. Hao watoto wako karibu kwenda shule, urudi watoto waende shule shule. Tukae tuishi kama zamani venye tulikuwa tunakaa, hatutawahi sosana tena. Na naomba tu kama nilikukosea tu unisamehe na usahau, tugange yajayo, tusahau yaliyopita.
Kama unataka nikusamee, kwanza ulipe deni ya shule na watoto usimamie shule, juu hutaki kusimamia na hata ujalingi kama uko na mtoto mdogo. Hiyo ndio kitu inaniumanga kwa maisha yangu. Mimi saa hii nijipate hakuna madawa, nitafanya aje? Huyu mtoto utapea nani? Unadhani mama yako ama mama yangu anaweza lea huyu mtoto kama venye unaweza jilelea mtoto? Hello?
Nakusikia.
Unadhani anaweza kukulelea venye unaweza jilelea, ama unataka tu mtoto wako anasukumwa tu na ugali anarushiwa huko na sahani?
Hapana. Oh, acha kuongea vibaya. Sio hivyo. Si nimesema tu sasa ndio nilikosa. Naomba msamaha unisamee. Na hiyo maneno ilikuwa inafanyika hiyo wakati haitafanyika tena. Haitafanyika tena. Nitatilia maanani. Before afungue shule nitakuwa nimelipa hiyo deni ya shule. Mambo yote nitagharamika. Kwa sasa niko sawa, niko na job. Sina wasiwasi. Wewe rudi bana.
Hata si hata unakuanga nina job, si eti ukuangi nayo, unakuanga tu nayo, lakini chenye mi nasema naweza ongea, mi nakupea kama ni chanzi, nakupea chanzi ya mwisho. Juu mi nimechoka, nimeng'ang'ana, unaniacha na watoto nishughulikie, unaniambia wewe tafuta venye utajilipia nyumba, vitu kama hizo. Mi naumangwa na ninaumangwa kwa roho yangu, na ndio maana unaonanga nimekosa raha na ninakaanga tu kwa kuhuzunika na ninavumilia.
Okay.
Hakuna siku nimewahi penda kuwa na mwanaume mwingine, ninakaa na ninatulia.
Kwa hivyo Liz, sasa hivi uko wapi? Liz.
Sasa ni Gidi, hata vile tunaongea hivi nimepata kibarua ya 200 mahali niko pale napanda panda sukuma hivyo tu.
Okay, kwa hivyo unasema umekubali utarudiana na huyu jamaa.
Kama ako serious na familia yake nitarudi. Mimi sina shida na yeye, sina shida kabisa na yeye, lakini tabia ndio nachukianga Gidi.
Kwa hivyo utarudi lini?
Vile ataniambia ndo nitafanya.
Haya, bwana Dennis, unataka rudi lini?
Gidi hata akisema saa hii saa hii nitume fare saa hii.
Kwa hivyo niwaache baada hapa mpigiane simu ili muongee, mukubaliane vile mnarudiana, eh?
Ni sawa Gidi, ni sawa.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia.
Sweetheart.
Mimi nasema nampenda. Hello.
Yes, ongea, tunakusikia.
Mi napenda Dennis, nakupenda sana kama venye napenda watoto wako. Hivyo tu.
Hivyo tu. Haya, Dennis, wewe pia sema maneno yako ya mwisho.
Sweetheart.
Yeah.
So unajua nakupenda sana, hata hiyo si ati lazima ati nikwambie. So unajua nakupenda sana kuliko venye najipenda. Mimi nakupenda sana kuliko venye najipenda, hata sitakangi yani ati nisikie kitu mbaya imehappen kwako. Mimi kuja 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 kwanza, nitaendelea kukuonyesha hiyo mapenzi sasa, ndio ujue kama enyewe nakupenda ama sikupendi.
Uzuri umeongea kina Gidi wakisikia.
Naongea ukweli, naongea ukweli. Mimi nakupenda, nakupenda kuliko venye yani, kuliko vitu zote tu za duniani yani. Wewe ndio uko mbele.
Haya, Dennis, eh?
Gidi.
Wachana na hiyo ukora yako, utakufa mapema ndugu yangu. Acha ukora. Kama unataka kuishi maisha nzuri, wachana na hiyo ukora yako tafadhali bwana Dennis, sawa?
Sawa Gidi.
Yeah.
Mwambie tena Gidi.
Yes, wacha hiyo ukora yako kwa sababu unajiona mkora sana, unajiona wewe ndo unajua mambo ya kudanganyana hapa hapa na pale. Wacha ukora bwana Dennis, sawa?
Sawa Gidi.
Haya. Liz, umeridhika?
Mimi niko sawa.
Baada hapa nataka umpigie simu ama yeye akupigie simu ili muongee mmalizie hayo mengine ambayo imebaki, eh?
Sawa.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.